La sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi, nikaona, anasema Imam Nawawi, an ajma'a mukhtasaran min al-ahadithi sahiha, nikusanye mukhtasar wa hadithi ambazo ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, ambaye inakusanya njia itakayomfikisha mwenyewe kwenda katika akhira au kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema wa arju in tamma hadha alkitab, na natarajia kwa Mwenyezi Mungu kama kitabu hichi kitamalizika. Hayo maneno ndugu zangu anayaandika Imam Nawawi, hajaanza kuandika hata hadithi moja, yupo katika utangulizi. Anasema wa arju, na natamani au natarajia, in tamma hadha alkitab, kikitimia hichi kitabu. Subhanallah, ya sheikhna wa imamna Nawawi, laqad tamma hadha alkitab, kimetimia na sasa hivi tunacho na kinafanya kazi. In tamma hadha alkitab, kikitimia hichi kitabu, an yakuna saiqan lilmu'taniya bihi ila alkhairat, kiwe ni sababu ya kumuongoza atakaye kisoma kitabu hichi kwenda katika kufanya mambo ya khairi. Hajizan lahu an anwa'i alqabaih walmuhlikat, kiwe ni kizuizi kitakachomzuia atakayekisoma kitabu hichi kumuingiza katika mambo mabaya na mambo ya kuangamiza. Haya ni maneno ya shekhe wetu al-Imam An-Nawawi. Akamalizia maneno muhimu akasema, wa ana sailun akha, na mimi nitamuomba ndugu yangu Muislamu, intafaa bi shay'in minhu, anayenufaika na kitu chochote na kitabu hichi, an yad'u wali, aniombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wali walidayya, awaombee dua na wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, wa mashaikhi, awaombee dua na mashekhe zangu, wasair ahbabina, awaombee dua na mapenzi wetu wote, wal muslimina ajma'in, na awaombee dua Waislamu wote. Yeyote atakayenufaika na kitabu hichi kwa jambo lolote, basi Imamu Nawawi anasema namuomba aniombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi, wazazi wangu, mashekhe wangu, wapenzi wangu na Waislamu wenzangu wote, aombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala Allahi alkarimu i'timadi, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaihi tafwidi wastinadi, na kwake napeleka mambo yangu na ndiyo tegemezi langu. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na Mwenyezi Mungu anatosha na ndio mbora wa kutegemewa. Wala haula wala quwwata illa billahi alaziz alhakim, na hakuna nguvu isipokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu Waislamu, na sisi tuweke yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darsa hii. Tuelekeze nyoyo zetu kumwombea Sheikh Imamu Nawawi, kuombea wazazi wake, kuombea mashekhe wake, tujiombee na sisi wenyewe dua ambayo itatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mwandishi wa kitabu hichi al-Imamu Nawawi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi lake kuwa ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie wazazi wa imamu wetu An-Nawawi, awafutie madhambi yao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajaza baraka na mizani zao ziwe nzito mashekhe na walimu ambao walikuwa ni sababu ya kumsomesha Imam Nawawi na yeye kuweza kutufikishia elimu hii hadi kutufikia sisi. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye tatizo katika kikao chetu hichi aliyomo hapa na asiyekuwemo hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanyie tatizo lake kuwa ni jepesi, na kila mwenye maradhi Allah aweze kumshufilia maradhi yake. Allahumma amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, katika maelezo tuliyozungumza tumefuata faida moja kubwa sana na muhimu, kwamba moja katika sadaqatun jariya muhimu sana ambazo mimi na wewe tunatakiwa tuhakikishe tunaziacha ni alilmu nafi, ni sadaka ya elimu yenye manufaa. Kwa njia yote unaijua, kama ukusoma unaweza kuchapisha kitabu, unaweza kufanya chochote, lakini swala la sadaqatun jariya katika maeneo ya elimu yenye manufaa ni jambo muhimu sana. Lakini katika zama tulizonazo, ndugu zangu Waislamu, na hapa natoa wito kwa wote wanaotufuatilia, mashehe wote nikiwemo mimi mwenyewe, kuna umuhimu mkubwa sana kubwa sana wa kuandika vitabu, kwa sababu kama kuna sadaka yenye manufaa na inayoendelea kubaki, basi ni sadaka ya kuandika vitabu kama hivi. Kwa bahati mbaya sana, maulama wetu, sisemi tu wa Tanzania, lakini naweza kusema wa Afrika ya Mashariki, ni maulama ambao wana elimu kubwa, wana mchango mkubwa, lakini ni wachache sana walioandika vitabu. Ukienda kutafuta katika maktaba ya Kiislamu vitabu vya mashehe vilivyoandikwa katika lugha ya Kiswahili sahihi, iwe ni tafsiri ya Qur'ani au ya hadithi au ya fiqhi au ya tauhidi, ni vitabu vinavyohesabika, ni vichache sana. Na hii ni tatizo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Mashehe wengi sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia tumejikita zaidi katika kutoa mawaidha. Siku za nyuma ilikuwa inarekodiwa kwenye kaseti. Sasa hivi tena kaseti hazijulikani. Watoto waliozaliwa si miaka 10, 15, ukiwaambia hii ni nini hawezi kujua hata kama ni kaseti ya radio. Teknolojia inakwenda haraka haraka. Hamna kaseti ya radio wala VHS ya video, zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi watu wanazungumzia vitu vingine, mambo ya electronics. Mashehe wengi tunazungumza sana kwenye electronics, tunaandika sana kwenye ma electronics, clips za video, mawaidha mbalimbali. Mashallah, hizo juhudi ni kubwa tunazifanya. Lakini kusema kweli, kitu cha kubaki sio cha electronics, sio clips za video. Naomba mashehe, wanachuoni wetu wanisikilize katika hili. Unaporekodi, sasa hivi tunarekodi pale live, itabaki kwenye YouTube. Tunaonekana dunia nzima, sio tu Masjid Taiba Kitanzini. Kuna watu wanafuatilia kwenye simu zao za mkononi, wanasikiliza mawaidha haya. Hili ni jambo la kheri, lakini haitoshi, kwa sababu kwanza hatumiliki server ambazo tunahifadhia material zetu za electronic. Ukirekodi inakwenda kwenye YouTube, kwenye Facebook au Instagram au nani yoyote ile drive yoyote ya kielektronic, lakini huimiliki wewe ile server. Ile server inamilikiwa na makampuni makubwa ambayo wanaweza kuamua siku moja kufuta kila kitu kwenye server ile, kila kitu. Ukakuta wewe umefanya juhudi ya miaka 10 ya kutoa mawaidha, clip zako ziko nyingi, umedurusisha sijui vitabu 20, umesema mengine, lakini hakuna, zote zimefutwa, zote zimefutika. Hili la kwanza. Lakini la pili, sote tunafahamu kuna watu wanaitwa mahackers. Hackers ni watu ambao wanaingia, tumeona sisi akaunti nyingi sana za mashehe, watu wanazivizia zile akaunti zinapokuwa zina wafuatiliaji wengi, wanaanza kuingiza picha za uchi mule ndani. Yaani mtu ameiba password yako, wewe mwenyewe utakwenda kwenye page yako utaidelete mwenyewe kwa mikono yako, kwa sababu kinachoenezwa mule ndani ni uchafu mtupu, watu wameingiza mule ndani. Kwa hiyo mawaidha yako yote, darasa zako zote, ulioyazungumza na ulioyaandika yote unayafuta kwa mikono yako, hayabaki tena. Lakini nani anaweza kuja kukuingilia kwenye kitabu kama hichi? Hata siku moja. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba afute achome hivi vitabu vyote duniani, haiwezekani. Na ndio wale wajinga wa Norway, Sweden ambao wamekwenda na msahafu kwenye ubalozi wa Uturuki pale, wakaweka mafuta pale, choma msahafu. Subhanallah. Ujinga ni upumbavu tu. Wewe kusanya misahafu dunia nzima, choma. Misahafu iko katika vifua vya Waislamu, vimehifadhiwa katika vifua vya Waislamu. Siku ya pili inatokea misahafu kama ile ile, maradufu yake. Ni upumbavu tu. Watu wanajiona kwamba labda wameendelea na nini, lakini akili zao hovyo kabisa. Kuchoma msahafu ni dalili tu ya chuki, unadhihirisha chuki yako dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo kitabu, ndugu zangu, ni kitu ambacho kinabaki na ni sadaka inayobaki. Fikirieni, haya yaliyoandikwa humu ndani yameandikwa miaka 700 iliyopita. Miaka 700 iliyopita. Sisi miaka 100 inayokuja tunaweka gani kwamba YouTube itaendelea kuwepo? Au Instagram au Facebook? Inaweza isiwepo kabisa, ikawa kitu kingine. Kama ambavyo watu walichoma ma VHS yale ma video yale ya kuingiza kwenye video yale Nimeshasahau hata jina. Hazifanyi kazi, nani anazitumia leo? Kaseti za radio zimechomwa. Mashekhe walikuwa wanarekodi kweli kweli kwenye makaseti haya. Nataka kaseti ya Sheikh fulani, kaseti ya Sheikh fulani. Nani anaomba kaseti leo? Hamna, zote zimechomwa. Hakuna hata hiyo radio inayocheza hiyo kaseti. Na ma YouTube hivyo hivyo. Kwa hiyo elimu itapotea. Kwa hiyo nitoe wito ndugu zangu, kupitia katika kitabu hichi cha Imamu Nawawi, tujaribu kadri ya uwezo wetu, wale ambao Allah amewapa elimu aina yote, tuandike. Na bahati mbaya sana sisi Waafrika hatuna utamaduni wa kuandika. Hilo ni tatizo kubwa sana. Na hii ndio turath ndugu zangu. Turath kwa maana ya heritage, urithi wetu upo ndani ya vitabu. Hapa sizungumzii masuala ya dini peke yake. Wewe katika field yoyote ulionayo, jaribu kuandika. Andika kumbukumbu zako katika diary yako. Kuna siku zile kumbukumbu zitageuka, zitakuwa ni kitu muhimu sana katika maisha. Lakini hakuna mtu anayeandika kumbukumbu. Na ndio maana historia zetu zinapotea, na ndio maana tunakuwa tegemezi wa fikra na mawazo ya watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, tunaingia sasa katika babul ikhlas. Shaka utakuwa unaniambia muda. Babul ikhlas wa ihdaru niyya. Imam Nawawi anasema ndo mlango wake wa kwanza katika kitabu hichi. Babul ikhlas wa ihdaru niyya fi jami'i al-a'mal wal aqwal wal ahwal al-bariza wal khafiyya. Huu ni mlango wa ikhlas wa ihdaru niyya, na ni mlango wa kuhudhurisha nia, kuhudhurisha nia katika mambo yote na katika maneno yote na katika hali zote, albarizatan zinazoonekana, wal khafia, na ambazo zimefichikana. Kwa hiyo mlango wa kwanza ni mlango wa ikhlas. Wanachuoni wetu wa zamani, na ndio elimu ambazo wamesoma wazee wetu, mashekhe zetu, sema babun, huu ni mlango, sawa eh? Lakini mlango una maana kubwa sana. Vijana tuliosoma sasa hivi, wacha mashekhe wa nyuma wale, tukawa tunawadhihaki mashekhe. Mashekhe wasoma babun wale, yani waliokaa kwenye jamvi wakasomeshwa na mashekhe na nini. Kwa hiyo wewe uliokaa kwenye madeksi, umesoma university na nini, unapewa tu link za kwenda kusoma, unapewa tu na nini, unaona kwamba labda una elimu kubwa sana, lakini sio kweli. Hawa mashekhe waliosoma kupitia hizi babun, elimu zao ni pana sana. Unaposema babun, mlango, maanake unapoingia katika ule mlango sio kama utakavyotoka katika ule mlango mara ya pili. Unapoingia katika huo mlango ambao umeandikwa, ni lazima utatoka kuwa ni mtu tofauti. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, leo tunaingia katika mlango uliowekwa na Imam Nawawi, unaitwa Babu al-Ikhlas. Ni mlango wa ikhlas wa ihdaru niyya, na kuhudhurisha nia katika matendo yetu yote na kauli zetu zote zenye kuonekana na zilizofichikana. Ndiyo darasa yetu ya leo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize kwenye huo mlango tuweze kupata hiyo faida, na tukitoka hapa tuwe tumeelewa nini maana ya ikhlas. Amin, amin, amin. Nini maana ya ikhlas ndugu zangu Waislamu? Kwa ufupi sana, Ibrahim bin Adham, mmoja katika wanachuoni wakubwa sana wa Kiislamu, anasema al-ikhlas sidqu niyya ma'a Allah. Maana ya ikhlas ni ukweli wa nia pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaosema ikhlas inatokana na neno la Kiarabu khalis. Khalis ni kitu piwa ambacho hakina uchafu ndani yake. Kwa hiyo tunazungumzia hapa mlango unaozungumzia ikhlas, kumtakasia nia safi kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh au Ibrahim ibn Adham anasema al-ikhlas sidqu niyya ma'a Allah. Ikhlas manake ni ukweli wa nia yako pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila tunapozidi kuendelea ndio maana ikhlas itapozidi kuwa inaeleweka zaidi kutokana na mifano mbalimbali ambayo tutaitoa. Sahl ibn Abdullah anasema al-ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu au kuwa na ikhlas, an yakuna sukunu al-abd wa harakatuhu lillah, ni kuwa ule utulivu wa mja na haraka zake zote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Awe ametulia, ametulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Awe anafanya harakati zake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yako yote, matendo yako yote unayofanya yawe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikasemwa vile vile al-ikhlas istiwa al-a'mal. Maana ikhlas ni amali zako ziwe sawa sawa, adh-dhahir wal-batin, zile amali zinazoonekana na watu na zile zilizopo katika moyo wako ziwe zinafanana. Hiyo ndio maana ya ikhlas. Lakini amali zako zinazoonekana zikiwa nzuri mathalan, na ndani ya nafsi yako zilizofichikana kukawa kuna uovu, hiyo sio ikhlas. Kwa hiyo ni lazima matendo yako ya nje na ya ndani yawe yanarandana au yawe yanawiana. Hiyo ndio maana ya al-ikhlas. Na al-ikhlas, ndugu zangu, haiwezi ikatimia isipokuwa kwa nia. Nia ndio inayoanza kabla ya ikhlas. Tuko pamoja? Nia ndio inayoanza kabla ya ikhlas. Tunapozungumzia nia, ni makusudio yaliyomo ndani ya moyo wako wa lile jambo ambalo unalifanya. Na mwanadamu yote anapolifanya jambo anakuwa tayari ana nia nalo ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo nia ya jambo lolote unalolifanya inagawanyika katika maeneo mawili, nia nzuri au nia mbaya. Nia yako inapokuwa ni nia nzuri ya kufanya jambo jema la kumridhisha Mwenyezi Mungu, inapelekea katika ikhlas. Nia yako inapokuwa ovu, unapofanya jambo ovu kwa ajili ya matamanio ya nafsi yako, inapelekea ima katika shirki na madhambi mengine. Kwa kinachoanza mwanzo kabla ya ikhlas ni nia. Ikhlas ni jambo jema ambalo linamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini nia inaweza ikawa sio njema. Tuko pamoja? Nia inaweza ikawa mbaya na inaweza ikawa nzuri. Lakini ikhlas ni utekelezaji wa nia njema kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ikhlas, nia inakuwa ipo ndani ya moyo na nafsi yako. Ikhlas ni matokeo ya matendo ya ile nia yako njema unayoifanya. Kwa hiyo ikhlas ni matendo yako unayoyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozidi kuendelea katika hadithi tutazidi kuifahamu vizuri inshallah. Tuzungumze kidogo utaratibu aliotumia Imam Nawawi katika kitabu chake. Ni muhimu sana tukajifunza. Imam Nawawi katika hii babu tuliyoingia ya ikhlas ameanza na aya 3 za Qur'an, halafu akatafuta hadithi 13 zote zinazungumzia maana ya ikhlas. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam 13 zote zinazungumzia maana ya ikhlas. Tunajifunza nini? Hii inakuja katika manhaj au taratibu wa kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuwe makini, kwa sababu wengi katika tuliosoma hivi sasa tuna matatizo sana katika eneo hili. Ili uweze kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, sio umehifadhi hadithi 3, 4, 5, sawa, ukaanza kubishana nazo hizo hadithi. Sasa wengi wetu tuko hivyo, lakini sio manhaji sahihi ya kufahamu sunna. Na ubishani mwingi ulionea katika jamii sasa hivi, ndugu zangu, unatokana na utaratibu huu ambao sio sahihi. Ili uweze kuelewa vizuri sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaribu katika masala moja, tafuta hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na masala yale, ndio utakuwa na ufahamu mpana wa lile jambo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia nini hili jambo. Lakini kama utachukua hadithi moja peke yake ukaifahamu vizuri, ukaisoma vizuri, ukaanza kusimama kwenye mimbar na fatwa, ukaanza kuitolea fatwa, hujasoma hadithi nyingine, matokeo yake utakuja kuumbuka, kwa sababu unaweza kukuta kuna hadithi nyingine inaifafanua vizuri hadithi hii ambayo wewe leo unaibishania. Kwa hiyo njia sahihi ya mwanafunzi yeyote ambaye ni talibu ilmu, mwanafunzi ambaye anasoma ilmu ya sheria, ni awe na uwezo wa kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia masala mamoja zote, kwa Kwa sababu hadithi zilivyowekwa zinashereheshana zenyewe kwa zenyewe, zinatafsiriana zenyewe kwa zenyewe. Ukichukua hadithi moja peke yake ukaifanyia kazi, huwezi kupata jibu. Sasa Imam Nawawi aliliona hilo. Akasema madam mimi naingia katika kuandika babu al-ikhlas, siwezi kuandika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi mashuhuri sana. Mimi nitatafuta hadithi 13 zenye maeneo tofauti tofauti zinazozungumzia ikhlas, ili msomaji wa mlango huu aweze kupata picha pana ya nini maana ya ikhlas kuliko angeipata kutoka katika hadithi moja peke yake. Ndugu zangu, kwa nini nazungumza haya maneno? Nazungumza haya maneno kwa sababu kuna mambo yanajitokeza katika mujtama na fatwa zinatoka, mawaidha saa nyingine ambayo yanaweza kuwa yanapotosha, kwa sababu mtu anaweza kuwa amepata hadithi kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajachukulia upande mwingine wa ile hadithi, akaichukulia ile moja tu ambayo yeye imemridhisha, imemkuna tuseme, imemgusa. Sasa hii ndio naitaka hadithi yangu hii. Lakini hiyo Mtume ana hadithi kama hizo 20 ambazo unatakiwa zote uzikusanye, halafu zitolee, ujue Mtume alikuwa anakusudia nini. Kwa sababu saa nyingine anaizungumza hadithi, kuna nyingine aliizungumza katika tukio kama hilo ambayo inaleta ufafanuzi zaidi, ambayo ukiisoma unarudi nyuma kidogo unaona, kumbe maana yake iko hivi. Sisi tunaelewa ndugu zangu Waislamu. Nitoe mfano kidogo. Kuna hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema, tasammau bismi wala taknau bikunyati. Sawa eh? Jiiteni kwa jina langu, lakini msijipe kunia. Kunia ni nickname, majina yale ya Abu fulan, Abu fulan, sawa. Lakini msijipe jina la Abu fulan kwa jina langu mimi. Lakini jina la Muhammad mkitaka kuita watoto wenu wapeni, sio kunia, sio nickname. Hii ni hadithi mpokewa na Abi Huraira. Sasa ichukulie hadithi hii peke yake, umeipata mashallah, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Unapanda kwenye mimbar, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, tasammau bismi, jiiteni kwa jina langu, wala taknau bikunyati. Lakini ni haram mtu kumuita mtoto wake Abul Qasim, haram. Sawa eh? Shekhe, ushahidi nimeshautoa tayari, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hadithi kuna riwaya zingine, kusanya hadithi zote alafu ndio upande sasa useme hadithi fulani kasema hivi, hadithi fulani kasema. Ukisema hiyo moja peke yake ushapotosha watu. Hadithi ya Anas ibn Malik inasema anna Nabii sallallahu alaihi wasallam kana qa'iman bil Baqi', alikuwa yuko makaburini katika sehemu ya Baqi' Madina. Fanada rajulun akhar, mtu mmoja akamuita mwenzake, ya Abul Qasim, ewe Abul Qasim. Jina hilo ni kunia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Abul Qasim, mtoto wake wa kwanza ni Qasim, alikuwa anajulikana Abul Qasim. Yule mtu anamuita mwenzake ya Abul Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka, kafikiri anaitwa yeye. Faqala lam a'nika ya Rasulullah, mimi sijakukusudia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama da'awtu fulanan, nilikuwa namuita fulani ana jina kama la kwako. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasammau bismi wala taknu bikunyati, itaneni kwa jina langu, kwa jina la Muhammad, lakini Abul Qasim niachieni sasa hivi. Sawa eh? Niachieni kwa maana nini? Msiitane. Hata kama kuna mtu ana mtoto wake Abul Qasim aitwe kwa jina tofauti, lakini asiitwe, mwite jina lake, lakini sio Abul Qasim, kwa sababu inakuwa kama inamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiitwa anaitikia, lakini anakuta kwamba sio yeye. Sasa ukichukua hadithi hii ya Anas ibn Malik ukachukua na hadithi ya Abi Huraira, unapata faida gani hapo? Lazima ubongo wako unapanuka, fahamu yako inapanuka, uwezo wako wa kuendea masala unapanuka zaidi, kwamba ala, kumbe Mtume hajakataza moja kwa moja, alichokataza kwamba tusiite ili kunia yake anapokuwepo yeye. Tumeelewana eh? Haya, chukulia basi kwamba Mtume alikataza msiwape hata watu wenu majina ya Abul Qasim. Je, ni mpaka mwisho wa dunia? Kwani Mtume sasa hivi yupo? Yaani ukiita sasa hivi Abul Qasim, sawa, ataitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kaburini?
Kwa hiyo yani ni ufahamu ambao tunatakiwa tuwe na ufahamu mpana wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuchukua hadithi moja ukaijengea hoja na hukumu kisheria ni makosa. Kwa Imam Nawawi katika mlango wa Babul Ikhlas amekusanya hadithi 13. Huwezi kupata ufahamu mpana wa Uislamu katika hizi hadithi 13. Tuko pamoja ndugu zangu? Imam Nawawi katika mlango wa kwanza ameanza na aya. Kitabu ni cha hadithi, sawa? Lakini kwa adabu na akhlaq za Imam Nawawi akaona siwezi kuanza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaacha kuanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sio kitabu cha tafsiri, lakini anaanza na aya kwa sababu Qur'an sio inayofasiri hadithi, bali hadithi ndio zinatafsiri Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaona nianze na hadithi, la, nianze na aya. Kwa hiyo akaanza na aya ya kwanza iliyopo katika surati Al-Bayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru, na wala hawakuamrishwa Waislamu, illa liya'budu Allaha, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hunafa, wakiwa na msimamo, wayuqimu sala, na wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyosimama kisawasawa. Hiyo ni aya ya kwanza kabisa aliyoanza nao al-Imam Nawawi katika kitabu cha Babul Ikhlas, aya ya mwanzo kabisa, ambaye shahid katika aya hii ni mukhlisina lahu din. Hatukuamrishwa ndugu zangu Waislamu isipokuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yoyote unayoifanya ni lazima iwe na ikhlas ndani yake. Kwa maana nyingine, ujiulize kwamba naifanya kwa ajili ya nani? Na kujiuliza ndio maana ya ihdharu nia. Mlango unasema babul ikhlas wa ihdharu nia, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia. Nini maana ya kuhudhurisha nia? Ni kujiuliza kabla hujafanya jambo lolote, nafanya kwa ajili ya nini? Mathalan, sisi tumekaa katika darsa baada salati al-maghrib, katika darsa la Riyadhus Salihin, bustani ya waja wema. Nimsikize sikilize shehe anapozungumza, sawa eh? Labda unalijua wewe mwenyewe. Ihdharu nia maana ni kuilazimisha nia ije, kwamba mimi nakaa katika darsa hili kutafuta ilmu ya sheria, ya kutambua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno sio lazima uyazungumze ndugu yangu, yapo katika nini? Katika moyo wako. Ukiyatamka, ukiyaweka maneno haya ndani ya moyo wako, uko ndani ya ikhlas, kwa sababu unatafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama umekaa hapa kwa sababu nyumbani kuna matatizo kidogo. Aya pili aliyozungumza Imam Nawawi ipo katika surati Al-Hajj, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Katika kuchinja katika udhiya, Mwenyezi Mungu hataki nyama za wale wanyama, wala hataki kuona damu inamwagika, hataki kuona. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokipata, anachokitaka ni ucha Mungu wenu katika uchinjaji, kwamba mimi nachinja kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama Mwenyezi Mungu anataka hizi nyama, anataka hizi damu zimwagike, anataka tutuue wanyama, la. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu katika uchinjaji ule. Kwa hiyo ndio maana ya ikhlas, kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine muhimu, Mwenyezi Mungu anasema aya 3, qul in tukhfu ma fi sudurikum, sema wewe Muhammad kuambia, in tukhfu ma fi sudurikum, kama mtaficha yaliyomo katika vifua vyenu, au tubduhu, au mkadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anafahamu. Kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Aya nyingine ambayo haipo katika Nawawi inasema ya'lamu kha'inata a'yun wa ma tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua khiana ya macho na kile ambacho kinafichwa katika vifua. Khiana ya macho maana yake nini?
Manake umemwangalia mwenzako kwa jicho gani? Sawa? Yeye hawezi kujua mwenzako umemwangalia kwa jicho gani, lakini kama umemwangalia kwa jicho baya, Mwenyezi Mungu analijua. Yule mwenzako hatojua. Kwa hiyo hata jicho la khiana Allah analifahamu. Jicho tu kumtupia mwenzako la khiana, Allah analielewa. Kwa hiyo ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur, anaelewa khiana ya jicho na yale yaliyofichwa katika nyoyo za watu. Sasa kama Mwenyezi Mungu ni muttali yaliyomo katika nyoyo zetu, swala la ikhlas, swala la nia, swala la kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu sana. Ibn Abdul Uzza, Ibn Rabah, Ibn Abdullah, Ibn Furt Al-Qurashi Al-Adawi. Hizi ni laqab za mpokezi wa hadithi ambaye ni maqam Mahmud alladhi wa'ata innaka la tukhlifu al-mi'ad. Naam. Kwa dakika chache zilizobaki inshallah tutaanza na hadithi ya kwanza ambayo Imam Nawawi ameanza nayo katika kitabu chake, nayo ni hadithi muhimu. Hadithi imepokelewa na Amiri al-Mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Rabah ibn Abdullah ibn Furt Al-Qurashi Al-Adawi. Hizi ni laqab za mpokezi wa hadithi ambaye ni Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innama wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye kuhama kwake ni kwa sababu ya kutafuta maslahi ya kidunia, au imraa yankihuha, au ni kwa ajili ya mwanamke anayetaka kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake atalipwa kwa kile alichokihamia. Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa hadithi muhimu sana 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 katika Uislamu, na wanachuoni wetu wote wa hadithi takriban ambao wameandika vitabu, basi wameifanya hadithi hii imekuwa ndio hadithi ya mwanzo katika vitabu vyao, na hiyo yote ni kutokana na umuhimu wake yanayobebwa ndani ya hadithi, kwa sababu ndio imebeba maana nzima ya nia, imebeba maana nzima ya ikhlas na ufafanuzi wake. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu, hakika amali yoyote ile ni kwa nia. Kama tulivyosema mwanzo, amali zote zina nia, isipokuwa zinatofautiana, nia nzuri, nia mbaya. Ikiwa nia ni nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inakupelekea katika ikhlas, inapelekea kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa nia ni fasida, na amali yako lazima itakuwa fasid. Na hata amali ile unayoifanya dhahiri katika macho ya watu inaonekana ni amali nzuri, lakini nia ikiwa ni fasid, hata ile amali unayoifanya watu wakaiona ni nzuri, amali ile inahesabika kwamba ni amal fasid vile vile, imeharibika. Kwa sababu amal, moyo wa amali yoyote ni inatokana na nia inayotoka katika moyo wako. Na ndio umuhimu wa hadithi hii kwamba maulama wa Kiislamu wameichukulia kwamba ni inaingia katika kila mlango wa fiqh. Imam Shafi anasema hadithi hii ya innamal a'malu binniyat inaingia katika milango 70 ya fiqh. Milango 70 ya fiqh. Bali wanachuoni wengine wanasema hadithi hii moja peke yake ni theluthi ya Uislamu wote wa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, inaweza kuja kuwa ni hasara kubwa sana.
Kwamba tumeishi katika mgongo huu wa ardhi tukiwa tunadhani tunafanya mazuri, tukiwa tunadhani tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunafanya khairat, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zero. Kwa nini? Kwa sababu tulikosea katika sehemu ya nia. Tulikuwa hatumkusudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale tunayoyafanya. Kulikuwa kuna wengine katikati hapa tunawakusudia. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema ana aghna shurakai an shirki, mimi nimejitosheleza na wale ambao wanataka kunishirikisha. Faman ashraka ma'i ghairi, atakayenishirikisha na mwingine nitamwachia na hiyo amali yake. Sasa katika mambo mazito ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zito kama nia. Imamu Sufyani Thauri anasema ma alajtu shay'an ashaddu ala nafsi min niyati, sijawahi kupambana na jambo liliokuwa gumu katika nafsi yangu kuliko nia yangu. Kwa sababu gani? Nia tataqallab, shetani anaichezea sana. Inaweza kuwa jambo zuri sana. Sasa kuona mimi nimekaa hapa natoa darasa msikitini nawafundisha watu hadithi, dhahirian jambo zuri, lakini anakuja shetani anakuchezea. Bwana, hakuna mwenye kutoa darasa kama wewe shekhe. Yaani alafu hapo sasa hivi utafuta followers wengi kweli kweli kwenye YouTube pale. Alafu yani anakuondoa katika reli kabisa, kwamba ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuingizia ujub. Sababu anajua akikwambia kanywe pombe huwezi kwenda. Unaelewana? Lakini anakuingizia kitu kinachoitwa ujub. Yaani kujiona kwamba kuna mtu kama mimi hapa, kuna mtu anajua kama mimi, kuna alim kama mimi. Ukishaingiwa na hiyo ujub, kujiona, khalas amali yako imeshaporomoka, kwamba unachokifanya hukifanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu vingine vya ziada unavyovifanya. Sasa kila mmoja wetu ajaribu kuchunguza katika ibada anazozifanya. Je, anahudhurisha nia kwamba hichi ninachokifanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili jambo ndugu zangu ni la msingi sana. Innamal a'malu binniyat, hakika amal ni kwa nia ya yule alionuia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Kama ni kheri ni kheri, kama ni shari ni shari. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, yani ni katika hadithi sahihi. Hadithi sahihi, katika hadithi kuna darajat. Ukisikia hadithi muttafaqun alayhi au rawahu shaykhan, hadithi imepokelewa na maimamu wawili au wamekubaliana wanachuoni wawili, Bukhari na Muslim, hiyo baada ya Qur'ani inafuatia hadithi hiyo, haina shaka na ukweli wake. Hii ni daraja ya juu kabisa ya usahihi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunafahamu Waislamu walipata tabu katika mji wa Makka, walizongwa na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wakimbie na wakimbize imani zao, wahame kwa ajili ya kuhami imani zao, waache miji yao, mali zao, nyumba zao, wengine familia zao, waende Madina. Ilikuwa ni swala gumu, kwa sababu unakwenda kuwa mkimbizi, unakwenda kuanza maisha, unakwenda kuishi kwenye mahema, unaacha kila ulichokichuma. Kwa hiyo Waislamu wakaanza kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman kanat hijratu, yule ambaye kuhama kwake ila Allahi wa rasuli ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kutii maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi atalipwa kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia. Huyu bwana alihama kwa ajili ya mwanamke, alikuwa amempenda mwanamke Madina, na mwanamke akamwambia, bwana, mimi kufunga ndoa na wewe mpaka uje huku Sheikh. Mimi siwezi, na kazi zangu nyingi, mambo mengi unajua tena na hivi. Basi kama huwezi kuja bwana, basi ndio umenikosa. Katokea fursa Sheikh, Mtume anaamrisha watu sawa, chance ndio hii hapa sasa. Na yeye akaingia kwenye kundi la wenye nini? Kuhama. Kwa hiyo huyu amehama kwa ajili ya Ummu Qais, kwa ajili ya yule mama, kwa yule mwanamke, sio kwa ajili ya hivi. Jamani, mtu kuhama kwa ajili ya kwenda kuoa ni mbaya? Si mmoja katika ibada, lakini sio mahala pake. Umeelewana eh? Sio mahala pake. Hukuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ungeweza kuhama siku nyingi, ukaenda ukaoa, ukarudi, afu ukahama tena na maswahaba. Lakini kutumia fursa ya hijra ukaingiza na mambo yako mengine, hujamkusudia Mwenyezi Mungu wala kutii amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katikati pale kumeingia kitu kingine. Kwa hiyo anayehama kwa ajili ya hivyo atapata hivyo alivyovihamia. Hapa hadithi nzima inatuonyesha umuhimu wa nia, umuhimu wa ikhlas, umuhimu wa kufanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoingiza kitu chochote pale katikati. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine ambayo inafafanua vizuri hadithi hii ya innamal a'malu binniyat ni hadithi inayotisha sana. Hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Abi Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyama, watu wa mwanzo watakaohukumiwa siku ya kiyama. Subhanallah, sikilizeni vizuri hadithi. Watu wa mwanzo mwanzo kabisa watakaoitwa kwenye kesi za kuhukumiwa siku ya kiyama. Kichwani inakuja mzinifu, bakaji, mlawiti, muuaji, jambazi, mvuta unga, sijui nini, taja unayajua wewe mwenyewe. Ndio inakuja kichwani vyetu. Mtu wa kwanza kuhukumiwa siku ya kiyama. Ah, subhanallah, wewe mtu hatari sana. Sawa eh? Mtume anasema rajulun istushhid, ni mtu aliyokufa katika vita vya jihadi. Mtu wa mwanzo anahukumiwa na Mwenyezi Mungu, amekufa katika vita vya jihadi. Fautiya bihi fa'arafahu na'amahu fa'arafaha, analetwa, anaelezewa neema zake, anazitambua alizozifanya, amepigana, amefanya nini. Qal, anaulizwa na Allah, fama amilta fiha, hizi neema ulizopata umezifanyia nini? Ulikuwa shujaa sana. Anasema ya Allah, qataltu fika hatta stushit, ya Mwenyezi Mungu, unajua mwenyewe nimepigana jihadi zote, vita vyote ulivyoamrisha tupigane na makafiri, nilikuwa mstari wa mbele mpaka nimeuawa. Akishamaliza Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabta, umesema uongo. Walakinaka qatalta li an yuqal jari, ulipigana vita vyote kwa sababu ulikuwa unapenda kuitwa shujaa, ulikuwa unapenda ukisifiwa kuitwa jamaa bwana mkakamavu, anapigana na watu nane anawamaliza wote. Ulikuwa ukijisikia raha sana na ulisifiwa sana na ulijisikia raha sana. Faqad qil, umesifiwa sana huko duniani. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi, kisha wanaamrishwa malaika wanamburuza kwa uso wake, hata ulqiya fi nar, mpaka anatupwa katika moto wa jahannam. Mtu wa kwanza shahid. Mtu wa pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulu ta'allama al-ilma, ni mtu amejifundisha elimu za dini, wa allamahu wa qaraa al-Qur'ana, akawafundisha watu na akasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, ana wanafunzi mashallah Tanzania nzima wanafunzi wake. Fautiya bihi fa'arafahu na'amahu fa'arafa, taletwa ataelezewa neema zake, atazitambua, ataulizwa ma amilta fiha, umefanyia nini neema zetu? Qal, atamwambia Mwenyezi Mungu, ta'allamtu al-ilma, nilisoma elimu mimi, wa 'allamtuhu, na nikawafundisha watu, wa qara'atu fika al-Qur'an, na nikasoma kwa ajili yako Qur'an. Akimaliza mazungumzo yake yote, Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabta, umesema uongo, walakinaka ta'allamta al-ilma liyuqalu alim, ulisoma ili uitwe mwanachuoni na ukienda mbele za watu upate heshima na hivi, wakubusu watu mikono, wakunyanyulie na viatu, wakufanyie nini, na wewe ulikuwa unajisikia raha kweli kweli, yani kama mwanachuoni mkubwa kabisa, ulisifika sana. Kwa hiyo hujafanya kwa ajili yangu, ulifanya kwa ajili ya maslahi yako. Anaamrishwa malaika kumchukua naye wanamtupa katika moto wa jahannam. Wa mwisho ni mtu ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu, ametambua haki zake. Umefanyia nini neema zako? Anasema ya Allah, hakika mimi ma taraktu min sabili tuhibbu an yunfaqu fiha illa anfaqtu fiha lak, sijaacha katika njia ambayo unapenda nitoe, nimetoa njia zote. Mayatima nimesaidia, misikiti nimejenga, maskini nimewasaidia, wajane nilikuwa nawatunza, sijui kitu gani nilikuwa nafanya, nilikuwa nafuturisha watu. Anahesabu matendo yote mema aliyoyafanya, lakini akimaliza anaambiwa kadhabta, umesema uongo, Ulifanya yote hayo ili uitwe mkarimu, na uliitwa sana na ulisifiwa sana. Wanaamrishwa malaika, wanamburuza na wanamtupa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ile ya innamal a'malu binniyat na hadithi hii ya pili inatupa makaripio makali sana ya kufanya a'mal tukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wote, mimi pamoja na nyinyi ndugu zangu Waislamu, tuna tatizo kubwa sana katika swala zima la nia na ikhlas. Ni wangapi hapa msikitini ambao akienda kulala anaweka nia ya kulala? Naweza kuuliza shekhe, tena nia gani ya kulala? Sawa, eh? Ukienda kulala ukaihudhurisha nia katika nafsi yako, ya Allah, mimi mja wako najipumzisha, nipumzike kidogo, nipate fursa kusimama usiku ni swali na niamke alfajiri, kesho nianze kufanya shughuli zangu kama kawaida. Ndani ya moyo wako tu, ile dakika zote na kukoroma kwako na kila unachokifanya mule ndani ni ibada unazozifanya na unaandikiwa thawabu. Lakini ukienda tu ukijitupa shekhe, kama ulivyo umechoka, nimechoka sana leo, ukajitupa tu kitandani, umelala, unakoroma, unavimba, lakini ile ni ada na sio ibada. Hupati dhambi, tumeelewana eh? Hapo hupati dhambi kwamba umemshirikisha Mwenyezi Mungu, la, lakini hupati thawabu katika kulala kwako. Kwa hiyo tujaribu katika kila tunachokifanya, kiwe ni swala la ibada au liwe ni swala la kidunia, kuhudhurisha nia ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chakula unachokula ni wangapi, pamoja na kusema bismillah, lakini akisema ya Allah, nakula ile chakula sawa, ili niweze kupata afya ya kutekeleza majukumu yangu ya familia yangu na kukuabudu, ndani ya nafsi yako bila kutamka. Kila unachokula pale chakula ni ibada unayoifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nia ndio ambayo inatofautisha kati ya ibada na kitu ambacho sio ibada. Nia ndio inatofautisha kitu kinachoitwa ada na kinachoitwa ibada. Mathalan, umejisikia joto, umeingia bafuni kuoga, ni haramu au ni halali? Ni halali, lakini umeenda kuoga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Joto, sawa. Ada, hulipi chochote shekhe, lakini nakwenda kuoga nipate nashati ya kusimama na kusoma Qur'an. Ndani ya nafsi yako unaoga ni ibada, kama ambavyo mtu anakwenda kuoga janaba analipwa ni ibada. Ukioga hii ya kawaida ambayo ni ada kawaida tu, inageuka inakuwa ibada. Kinachogeuza ni nini? Nia. Kwa hiyo ndugu zangu, nia ni jambo adhimu sana ambalo wengi wetu tunalichukulia wepesi sana, na shetani anaingia kutusaulisha ili matendo yetu yote yageuke kuwa ni ada, yasiwe ni ibada na yasiwepo katika madaftari yetu, haiwezi kuandikwa. Lakini ukiweka nia njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiandika, malaka anakuwa katika upande wako wa kulia anaandika ulichokifanya. Lakini kama hujaweka nia njema, umefanya kwa ajili ya ada tu za kawaida, itakuwa ni ada ya kawaida, haitaandikwa kwa sababu ni jambo mubaha linaloruhusiwa kulifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tuishie hapo katika darasa yetu inshallah. Tumesoma aya tatu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumesoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hadithi mama katika mlango huu wa Babul Ikhlas, na tunabakiwa na hadithi 12 ambazo zote nyingine inshallah katika darasa inayokuja tunaweza tukazikusanya zote kwa pamoja na tukazisomesha zote kwa pamoja, kwa sababu hadithi mama ni hii ambayo tumeisoma leo, na ya yetu Waislamu tuzihifadhi hizi hadithi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kikao hichi nikiwe ni kikao kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kila amal tunayoifanya tuweze kuhudhurisha nia njema ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.